Mheshimiwa Spika, serikali inapendekeza kwa upande wa Mheshimiwa Spika, Mawaziri wa Fedha na wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki walikubaliana kufanya marekebisho kwenye sheria ya usimamizi wa forodha ya Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC Customs Management Act ya mwaka 2004 kwa kuweka thamani ya chini ya bidhaa isiyopaswa kutozwa ushuru wa forodha kuwa dola za Marekani 50. Mheshimiwa Spika, serikali inapendekeza kuliachia jukumu la uthamanishaji wa vitenge vinavyoingizwa hapa nchini kwa Kamishna wa Mamlaka ya Mapato Tanzania ili uthamanishaji wa bidhaa hiyo uzingatie kanuni zinazotolewa kwenye sheria hiyo. Hata hivyo, usimamizi wa forodha ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya mwaka 2004 sambamba na hatua hiyo, tunapendekeza utaratibu wa kutathmini wa kuthamanisha vitenge uwe dola za Kimarekani 0.7 kwa mita ya kitenge cha polista na dola za Kimarekani 0.8 kwa mita ya kitenge chenye pamba inapotokea thamani hiyo imewasilishwa ya chini, ili kuweza kulinda bidhaa malighafi zinazopatikana kutoka kwa wakulima wetu zinazotengeneza vitenge. Kuondoa sharti la kuweka dhamana ya asilimia 15 ya ziada ya ushuru wa forodha inayopaswa kurejeshwa, yani refundable, kwenye bidhaa ya sukari ya matumizi ya viwandani. Mheshimiwa Spika, lengo la hatua hii ni kuwaongezea wazalishaji ukwasi kwa kutowazuilia mtaji wao, yani working capital. Hata hivyo, wazalishaji watakaobainika kufanya udanganyifu watarejeshewa sharti la pamoja na kuchukuliwa hatua nyingine za kinidhamu. Kwa hiyo kuanzia sasa tutaondoa sharti la kuweka dhamana ya asilimia 15 ya ziada ya ushuru wa forodha ambayo ilikuwa inapaswa kurejeshwa kwenye bidhaa za sukari ya matumizi ya viwandani. Hatua hizi kwa ujumla wake zitapunguza mapato ya serikali kwa kiasi cha shilingi milioni 32.62 6 milioni 32 laki sita na milioni 32,626.38. Sheria ya usimamizi wa kodi sura namba 438. Mheshimiwa Spika, napendekeza kufanyia marekebisho sheria ya usimamizi wa kodi sura namba 438 kama ifuatavyo: kufuta kifungu cha 92A kwa lengo la kuziwezesha mahakama kukusanya mapato yanayotokana na adhabu na faini zinapolipwa mahakamani badala ya Mamlaka ya Mapato Tanzania kama ilivyokuwa faini na adhabu kwa makosa mengine ambapo mahakama huyatolea maamuzi na hivyo kurahisisha ukusanyaji wa mapato hayo. Kufuta kifungu 72 ili kumpa mamlaka kamishna wa Mamlaka ya Mapato kutekeleza matakwa ya sheria husika ya kurahisisha upunguzaji au uondoaji wa riba na adhabu ya madeni iwapo kutakuwa na sababu za msingi za kufanya hivyo. Kufanya marekebisho ya kanuni ya 15 ya ukokotoaji wa kodi ya kimataifa, Transfer Pricing Regulations, kwa kufuta kifungu kilichoweka adhabu ya asilimia 100 kwa kushindwa kutekeleza matakwa ya sheria. Lengo la hatua hii ni kuwaondolea walipa kodi adhabu kubwa ili kuboresha mazingira ya ufanyaji kazi za biashara na kuvutia uwekezaji hapa nchini. Mheshimiwa Spika, sheria za fedha za serikali za mitaa sura 290. Mheshimiwa Spika, napendekeza kufanya marekebisho ya sheria ya fedha ya serikali za mitaa kama ifuatavyo: kubainisha mazingira ambayo kampuni iliyolipa tozo ya huduma haitawajibika kulipa tozo ya uzalishaji. Marekebisho haya yanalenga kutatua mgongano uliojitokeza kwenye kutafasiri kifungu husika. Kupunguza ada za matangazo kama ifuatavyo: mabango yanayowaka kutoka shilingi 18,000 hadi shilingi 13,000. Mabango yasiyowaka kutoka shilingi 15,000 hadi shilingi 10,000. Matangazo ya ukutani kutoka shilingi 15,000 hadi shilingi 10,000. Matangazo ya kielektroniki kutoka 20,000 hadi 10,000. Matangazo ya kwenye magari kutoka shilingi 15,000 hadi shilingi 10,000. Matangazo ya muda mfupi kwa siku kutoka shilingi 55,000 hadi 50,000. Kila mabango 100 ya promotion Ya kwanza au sehemu ya fungu la mabango 100 ya kwanza kutoka shilingi 100,000 hadi shilingi 50,000. Ada zote hizi zinatozwa kwa futi za mraba. Kushushwa kwa ada hizi kutapunguza gharama za kutangaza biashara nchini na hatimaye kukuza ushindani wa biashara. Mheshimiwa Spika, sheria ya kodi ya majengo. Napendekeza kufanya marekebisho kwenye sheria ya kodi ya majengo sura namba 289 ili ukusanyaji wa kodi ya majengo ufanyike kwa kutumia mfumo wa ununuzi wa utumiaji wa umeme kwa kutumia TANESCO. Kila mita ya umeme ina uhusiano na mmiliki wa jengo au mmiliki wa mita, kwa kuwa sheria ya kodi ya majengo inatoa kodi hiyo, inataka kodi hiyo ikusanywe ama kwa mmiliki ama kwa mtumiaji. Mheshimiwa Spika, hata hivyo tunapendekeza asilimia 15 ya fedha hizo ambazo zitakuwa zimepatikana iende kwenye mfuko wa serikali za mitaa ili iweze kufanya kazi ya kurekebisha miundombinu ikiwepo madawati, lakini pia kutumika kama equalization grant, yani tuweze kustandardize zile halmashauri ambazo zina hali mbaya zaidi na zile ambazo hazina hali nzuri. Mheshimiwa Spika, kwa upande ya sheria ya ardhi sura namba 110.